Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu.
Lakini Uchala akawa pamupene nu Yusufu.
Maisha yote yanahitaji kuwa pamoja na Mungu,
Amaisha gake goshi pamupene nu Chala.
na ndio maana watu wengi hawako pamoja na Mungu.
Ndio maana bandu bingi bata pamupene nu Chala.
Hata watu wengi sana
Abandu bingi sana bali pamupene nu Setano.
wako pamoja na shetani. Kutu wa munda anatukana matusi,
Ukikuta mtu anatukana matusi, yuko pamoja na shetani.
yuko pamoja na shetani. Anamuua mwenzake, yupo pamoja na shetani.
Akumugogu munine ali pamupene nu shetani.
Serikali yoyote
Iyi serikali yoyoshi yo ikugoga bandu yita pamupene nu Chala.
inayoua watu haiko pamoja na Mungu. Lakini nimesikia pia,
Pamupene pulikite
lakini pia nimesikia
sona pulikite kula ku Korea wapinyita Wakristo woshi.
kule Korea wamefunga Wakristo wote. Dunia ya sasa Mungu yuko kila mahali.
Dunia ya sasa Uchala ali kila mahali.
Ushuhuda mmoja,
Ushuhuda umugenda.
mtu mmoja nilimuomba nihubiri kwenye gari lake,
Umundu yumo akasuma pakuti alumbilile mwigari lyake, akamutuka kweli mtumishi uyu.
alinitukana sana. Baada ya siku kadhaa,
Baada ya mashiku manandi, iyi kampuni yira
lile kampuni ilifilisika kabisa,
yikafilisika, yani yikafuka,
kwa sababu haikumshirikisha Mungu.
kwa sababu yitaka mshirikisho mundu, yitaka mpene Chala.
Pamoja na kwamba ilikuwa ikiwa inaabudu mizimu,
Pamoja ilikuwa yikaabudu imizimu,
lakini ingenikaribisha mimi mtumishi wa
pamoja ngai ikamkaribisha mtumishi wa Chala.
Mungu. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu,
Lakini Chala akawa pamupene nu Yusufu,
akamfadhili,
akisa mfadhili, ampi chibali
akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza.
pamaso pa songo uwa magereza.
Kwa hiyo Mungu alimpa kibali kikubwa sana,
Kwa hiyo Chala akampi chibali chikulu sana,
kwa sababu Yusufu alikuwa pamoja na Mungu.
kwa sababu Yusufu akawa pamupene nu Chala.
Abandu wakuka kulima filombe,
Watu wanaenda kulima mahindi,
lakini hawako pamoja na Mungu,
lakini watapa mpene nu Chala.
na ndio maana wanaingia hasara.
Ndiyo maana wakuingilia hasara.
Usichukue kitu chochote
Mawega kichindu chochoshi
pasipo kumshirikisha Mungu.
po pata kuyuga no marafyale.
Lazima useme kwanza na Mungu,
Lazima uyuge tashi nu Chala.
atakuwa pamoja na wewe,
Tia pampene nu.
ataleta matokeo na matokeo makubwa sana.
Tia leta matokeo. Na matokeo ama kurungani.
Jioni ya leo
Jioni ya musugu Uchala tia pampene nu.
Mungu atakuwa pamoja na wewe. Matendo 7:9 nayo inasema Bwana akamfadhili Yusufu
Matendo 7:9 yopeji kutu Uchala kamfaziru Yusufu akawa pampene naye.
akawa pamoja na yeye. Ukiwa pamoja na Mungu, hakuna dunia hii
Linga wa pampene nu Chala, na chimo pachisu pano
mtu yoyote anayeweza kuleta madhara kwenye maisha yako.
umundu weshiwe angaleta mazara mu maisha gako.
Mungu ataleta matokeo.
Uchala tia leta matokeo.
Jioni ya leo ninakuombea Mungu awe pamoja na wewe katika uzao wako,
Ina masuba iya musugu au kusumira Uchala awe pampene nu katika abana bako weshi kupapa
na kifuku hiki
nichishiku ichi ifula yitime kungamu ya Yesu.
mvua inyeshe katika jina la Yesu. Wote waliokukataa ukawe na kibali katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Weshi wewe bakukanite ukawe ni chibali katika jina la Yesu, Katika damu ya Yesu.
Ninaleta neema,
Akuleti neema,
ninaleta neema.
Akuleti neema.
Bwana aliwapa neema kubwa sana
Uchala kawapi neema inguru ngani Yusufu Na wana wa chisu cha Israeli.
Yusufu na wana wa Israeli. Kutoka 3:21,
Kufuma 3:21,
nami nitawapa watu hawa
akutitia wapa wandawa
kufadhiliwa mbele ya Wamisri,
kubafadhili mbele ya aba chisu cha Misri.
Hata itakuwa hapo mtakapokwenda zenu,
Hata muyaba hata napo mwabuka kukwinyu,
hamtakwenda kitupu,
tamubuke tukono twene,
hamtaenda kitupu.
Tamuye mtukono twene.
Sasa Mungu anataka kukufadhili jioni ya leo.
Sasa Uchala kulonda kufadhili ijioni ya musugu.
Hautakwenda kitupu mwaka huu 2026.
Taubuke buno buno 2026.
Hautakwenda 2027 ukiwa tupu.
Ta ubuke buno buno mu 2027 mwo uli ntukono twene.
Mungu ataachilia neema.
Uchala tia alekeli neema yake.
Atakufadhili, atakupa kibali,
atia kufadhili, tia kupi ichibali
mbele ya wakuu wa miji,
Mbele ya wosongo abachisu,
mbele ya wakuu wa nchi,
mbele ya awosongo bachisu, Mbele ya awosongo aba mataifa na mataifa.
mbele ya wakuu wa mataifa. Wewe uliyesoma, una degree,
We umanyire uli ni degree, uli ni masters, uli ni PhD,
una masters, una PhD, Mungu atakwenda kukufadhili.
Uchara kuya ukufadhili.
Wewe ambaye ni mwanajeshi wa kawaida,
We uli mwanajeshi wa kawaida, Utaongezewa nyota.
wa kawaida, utaongezewa nyota. Wewe ambaye ni polisi wa kawaida, utaongezewa vyeo.
We linga we polisi wa kawaida, Tiba kubikilifya.
Wewe ambaye ni mwalimu, utaongezewa cheo.
We linga we mwalimu, Tiba kuongesha cheo chinine.
Wewe ambaye ni mfanyabiashara,
We linga we muwomba biashara,
Mungu atakutanisha na wafanyabiashara wakubwa.
Uchara ti akukomania na wabomba biashara abanyinyo abakulu.
Yesu amekufadhili
Uyesu akukufadhili Katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Ninakuombea.
Nkusumila.
Mungu achilia kibali
Mungu lekeli chibali juu ya mundu uyu, lekeli neema juu ya mundu uyu Katika jina la Yesu.
juu ya mtu huyu, achilia neema juu ya mtu huyu katika jina la Yesu. Ninakuombea baraka, miujiza, mafanikio, agano kubwa.
Aukusumili baraka, imiujiza, amafanikio, Maagano.
Ninakuombea, ninafunja kila vifungo,
Aukusumila, akufunja kila kifungo, anaachilia baraka juu yako katika jina la Yesu na neema Katika damu ya Yesu.
ninaachilia baraka juu yako katika jina la Yesu na neema katika damu ya Yesu. Nakuombea wewe ambaye Mungu atakupa neema ya kusubscribe
Ngukusumila weti upate inema ya kusubscribe
na kucomment na kushare.
na kucomment Na kushare.
Wewe ndio utakayepata kibali,
Wewe ti upate chibali, yaani mundu weshi we awika kakono kake kwenye kusubscribe hapo, Alafu kwenye kucomment.
yaani mtu yoyote atatia mkono wake kwenye subscribe alafu kwenye kucomment. Mungu bariki mtu huyu, Na huyu ambaye ninampa namba yangu,
Uchara kubariki. Na we aukupi namba yake, Utatuma sadaka.
utatuma sadaka. Namba 07 52 20 37 71.
Namba 07 52 20 37 71.
07 52 20 37 71.
07 52 20 37 71.
Ninakuombea.
Aukusumila.
Mungu bariki mtu huyu,
Uchara akubariki ngani.
Ninaachilia kibali, ninapaka mafuta maisha yake katika dunia hii, asiteseke kabisa, awe na kibali, watu wamfungukie katika Kristo Yesu.
Akulekeli chibali, akupaka mafuta katika chisi chi, mautesekage na uwe ni kibali, abandu bakwibukire Katika Kristo Yesu.
Ninakubariki kiuchumi, kiroho, katika jina la Yesu.
Akubariki kiuchumi, kiroho, Katika jina la Yesu.
Uwe na kibali, uwe na kibali.
Uwe ni chibali, Uwe ni chibali.
Wewe unaye subscribe, wewe unaye comment, wewe unayetoa sadaka, ninakuombea katika Kristo Yesu.
Wewe unaye subscribe, wewe unaye comment, wewe unayetoa sadaka, aukusumila Katika Kristo Yesu.
Amen.
Amen.